Kampuni ya usafirishaji bidhaa za petroli Kenya Pipeline hii leo ikishirikiana na shirika la utunzaji misitu nchini Kenya Forest Service imeendeleza juhudi zake za kupanda miche 500,000 ya mikoko kila mwaka kwenye kipande cha ekari 50 cha Tudor Creek maeneo ya Jomvu jijini Mombasa. Akiongoza zoezi hili, mkurugenzi mkuu wa Kenya Pipeline Joe Sang amesema wanatarajia zaidi ya asilimia 90 ya miche 440,000 iliyopandwa leo kunawiri.
So far we've been able to grow 440,000 tree seedlings with a survival rate of over 90%, 93, 94% survival rate. We started this journey in 2021. It's now about 3 years. We started with 100,000 and we've been growing steadily. Last year we did 212. We adopted 50 hectares from Kenya Forest. And today you would witness the signing of the MOU between us and our government entity, which is Kenya Forest. Our target is to reach 500,000 before end of this year, and we only have 60,000 to go. Every year for us, a target of 500. In the next 10 years, we want to target 5 million trees across the country in supporting the green agenda. As His Excellency the President has continuously talked about greening the environment. So in a way, in a small way, Kenya Pipeline will be doing 5 million trees in the next 10 years.
Species, tuna species 8 ambazo tumeweza tulitry kwanza, na katika hizo 8 tuliweza ku allocate 2 ambazo they are doing so well. Actually moja inazaa mpaka matunda ambayo yanatumika kutengeza salads.
We are looking also to adopt other forests across the country, but this is our main one, Jomvu Creek, 50 hectares.
Kuimarika kwa misitu ya mikoko kunatarajiwa kuleta manufaa mengi kwa wakazi wa Jomvu kama vile kwenye kuvuna asali, ongezeko la samaki miongoni mwa faida zingine kwa mazingira.
We are engaging in tree planting, sorry, planting of the mangroves for purposes of stabilizing our coastal ecosystem.
The benefits of mangrove is immense to the community of Jomvu Creek.
Hii jamii iko hapa ni almost 450 to 500 homestead wamepata kipato kupitia jambo hili la KPC, na wameweza pia kuona manufaa zaidi kwa hapa baharini, because tumeweza maji yakikuja high tide yanakuja na samaki. Samaki pia wameweza kupata mahali kwa kuzaa, wana multiply kwa wingi. As we can tell from today, we have seen young fish ambao wamezaliwa, and we've seen how it's affecting positively to the economy of this sub-county Jomvu and the people here.
There is also a special breed of mangrove that is able to be used for honey harvesting.
Alexander Lemarkoko, mhifadhi mkuu wa Kenya Forest Service, anasisitiza juhudi za pamoja kati ya Kenya Forest Service na Kenya Pipeline zinahitajika katika kuhakikisha sehemu ya bomba la mafuta lililoko ndani ya msitu liko salama.
And there has been challenges that require the two institutions to come together and address those challenges, including ensuring that the pipeline section that is within the forest is secure, and that requires joint interventions. And that's actually the MOU looks at all those factors, including this one of planting mangroves, as well as restoring other forest ecosystems.
Kulingana na Alexander, asilimia 30 ya msitu wa mikoko hapa Mombasa imeharibiwa, suala analosema shirika lake linashughulikia.
Coastal environment tuko na zaidi ya hekta 61,000 ya mangrove na karibu 30% yake imeharibiwa, lakini kwa sababu ya kazi tunafanya pamoja na institutions nyingi pamoja na NGOs wengine, tutakuja kufanya restoration. Kuweka pombe kwenye mangrove hiyo tumekataa na tunaomba msihusike na mambo kama hayo, sababu ni haramu na haikubaliki. Kuna watu ambao tumeshika kule Kilifi wakikata miti kwenye kaya na kuweka mambo ya development, na tumeshika watu 8 na wako ndani saa hizi, na tutahakikisha kwamba watastakiwa. Wananchi tunawaomba tu muhusike katika mambo ya uhifadhi, kwa sababu mambo ya kukata miti na kuharibu miti ni mambo ambayo tumesahau.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa Mombasa, mimi ni Bibi Muhammad.